Kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, rafiki yangu unayeendelea kusikiliza na kufuatilia na kuzidi kupata mafundisho. Leo tuna ishara 8 kwamba wewe ni nabii mkubwa sana ila bado hujajua na upo usingizini. Ukisoma kile kitabu cha Amosi 3:7, maandiko yanasema kwamba hakuna jambo Mungu atafanya bila kuzungumza au kuwafunulia watumishi wake manabii. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hesabu 12 mstari ule wa 6 mpaka ule mstari wa 9, maandiko yanasema akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono, lakini si kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitazungumza naye wazi wazi, yaani mdomo kwa mdomo, hata umbo langu ataliona. Kwa hiyo basi, unapokuwa nabii, unapokuwa umeitwa na Mungu kuwa mtumishi wa Mungu, kuna haya mambo lazima uanze kuyaona. Cha kwanza, maono mengi na ndoto nyingi za kinabii. Ndoto za kinabii ni ndoto gani? Ni ndoto ambazo zinatimia na zinakuja kufanikiwa. Tunaona hicho kitu kwa Habakuku 2:2. Mungu anamwambia kabisa kwamba hii ndoto iandike kwenye vibao, iandike sehemu ya wazi, isomeke kama maji, maana haitasema uongo, hata kama ikikawia ingonje. Lakini pia Amosi 3:7 anakuambia hakuna jambo Mungu atafanya bila kuwafunulia watumishi wake manabii kupitia ndoto na maono. Lakini pia ukisoma Hesabu 12 mstari wa 6 mpaka wa 9. Kwa hiyo ukiona maono ni ya wazi, kama Nebukadreza unaona maono yake ni ya wazi, kama Yusufu unaona maono yake ni ya wazi, kama Daniel unaona maono yake na ndoto zake ni za wazi. Unaona Yusufu ndoto zake ni za wazi na zinakuja kutimia. Ukiwa unaona Mungu amekuotesha ndoto au maono, unaona kila unachokiota kinatimia, kila unachokiona kinatimia au kinakuja kufanikiwa, basi jua wewe Mungu ameweka roho ndani yako ya unabii. Lakini kitu cha pili utakachokiona ni maumivu pale kitu kinapotokea bila kujua. Kwa mfano, tatizo limetokea kwenye familia yako, lakini limetokea ghafla, Mungu hajakufunulia. Au tatizo limetokea, au msiba umetokea, au changamoto imetokea, lakini unashangaa jambo linatokea kwa ghafla. Kwa hiyo maumivu pale kitu kinapotokea bila kujua, ina maana unachukua jukumu la kuumia, kwa nini hiki kimetokea na Mungu hajaniambia. Na hilo linapotokea unazidi kumtafuta zaidi na kumuuliza zaidi na kumwomba zaidi, ni kwa nini hili jambo limetokea na mimi sijajua na limetokea kwa ghafla. Mfano, Elisha yule mtoto wa mwanamke aliyekuwa amemwombea, alipoona anakuja analia, amechoka, amekata tamaa. Elisha alipogundua mtoto wake amekufa, Elisha akaumia, akasema, kwa nini hili jambo limetokea na Mungu hakunijulisha? Kwa nini? Amos 3:7 anakuambia hivi kwamba hakuna jambo Mungu atafanya bila kuwataarifa watumishi wake manabii. Kwa ukiona jambo limetokea aidha kitaifa, kifamilia, kimaisha, na Mungu hajakufunulia, ukaona ni tatizo limetokea, yani kuna namna unaumia. Sasa kumbuka, huduma au wito au mafuta unayopakwa ya kinabii ni mtu. Kwa hiyo anaweza kuumia. Kitakachokufanya mwishowe uanze kukimbilia sasa Mungu ili upate ukweli na ili jambo lolote lisitokee bila kujua. Lakini tatu ni mtu mwenye nguvu za ajabu au you are a supernatural man. Tunaona Musa na Aaron walipoitwa, Mungu aliweka ishara kati yao. Sasa ile ishara ya nguvu, miujiza na maajabu ni ishara ya roho ya kinabii. Sasa kama unakuta unahusika au unajiita nabii, lakini hakuna ishara, hakuna miujiza, hakuna maajabu yoyote, na maana moja kwa moja lazima uanze kuwa na wasiwasi na ule wito wako. Kwa nini? Sio muda mwingine kuwa na wasiwasi na wito, bali unatakiwa umtafute Mungu zaidi. Kuna wengine hawawezi kumtafuta Mungu, hawana muda wa kufunga, hawana muda wa kuomba, lakini hakuna replacement ya kufunga na kuomba na kusoma neno kama unataka neema ya Mungu ikuwe ndani yako. Wengi wanakimbilia makanisa na makanisa au watumishi na watumishi ili wawekewe mikono, lakini mimi nataka nikwambie, unapoitwa kama nabii, Network yako hautengenezi na wababa wengi wa kiroho. Unatakiwa utengeneze network moja tu na Mungu, alafu Mungu akupe mtu ambaye wenda au watu ambao ni waaminifu, na si kwa sababu unawategemea, ila wenda unaweza kujifunza baadhi ya vitu, lakini msaada wako lazima uwe kwa Mungu. Network yako namba moja lazima iwe kwa Mungu, kwa sababu huwezi ukamtumikia Mungu kupitia watu wengine. Lazima umjue unayemtumikia ni nani, anafananaje, ana rangi gani, anafanyaje kazi, anazungumza lugha gani, na anahitaji ufanye nini. Hayo ni mambo ambayo ni lazima uyajue. Kwa nini unatakiwa uyajue? Kwa sababu Elisha alitembea kwenye miujiza, Joshua, Musa na Elia na manabii wengi walitembea kwenye miujiza. Yesu mwenyewe akiwa ni Bwana na akiwa ni nabii mkuu alitembea kwenye miujiza mingi, ishara na maajabu. Lakini kitu cha nne tunachoweza kuona ni kila unachosema kinakuja kutokea. Kusoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 3:19, maandiko yanasema kwamba kipindi hicho Samueli ameitwa kama nabii, neno la Mungu lilikuwa ni adimu. Lakini neno la Samueli kila lililokuwa linatolewa lilikuwa haliji kupotea, linafanya yale makusudi ya Mungu. Ndio maana hata ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 55:11 anakuambiaje kwamba neno kila Mungu anapolituma neno ni lazima litimize yale makusudi ambayo Mungu amelituma neno. Sasa ukiona limefanikisha katika mambo yote, basi wewe anza kujua ni nabii wa kweli. Lakini ukiona neno unalolitoa halitimii, basi Yesu mwenyewe alisema kwamba ndipo utaweza kuwagundua manabii wa uongo. Lakini tano, persecution and rejection, kuonewa na kukataliwa. Kuonewa, kuudhiwa na kukataliwa na kunenewa maneno maovu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Luka 6, ukisoma kitabu cha Mathayo 5 mstari ule wa kwanza mpaka wa 8, kwambia muda mwingine watakunenea kila neno ovu. Lakini Yesu akasemaje? Wakikunenea neno ovu lolote kwa jina langu, wewe shangilieni na kufurahi. Kwa nini ushangilie na kufurahi? Kwa sababu hata manabii wa kweli walifanyiwa hivyo. Lakini ukiona wanakushangilia, anza kuwa na dauti na wito wako, kwa sababu huwezi ukasema labda Allah, Mungu wa Kiislamu, Mungu wa Mabudha au Mungu na Yesu Kristo ni kitu sawa, au Mungu wetu na Mungu wa Waislamu ni sawa. Ukiona unafanya hivyo ni kwa ajili ya kutafuta kufurahisha wanadamu, na mwisho wa mwisho hakuna unachokifanya. Ni lazima uwe tayari kusimamia ile kweli, ile kweli ya Kristo na injili ya kweli ambayo hailengi kuwafurahisha wanadamu, bali inasimamia kweli la Mungu. Sasa kwenye kusimamia kweli lazima utakataliwa. Yesu alisimamia kweli na neno lake ni kweli, alikataliwa. Wakina Petro walisimamia kweli, walikataliwa. Wakina Paulo, wakina Elia, wakina Elisha, wakina Musa. Yeyote anayesimamia kweli la Mungu lazima atapata vita ya kimwili na ya kiroho. Sasa ukiwa una tafuta kwamba labda mimi ni nabii kwa sababu ninasema ni angalia ni vita gani ya miungu umeshapigana nayo, nguvu za giza ngapi umeshashindana nazo, dhambi ngapi umeshazishinda. Kwa hiyo kadiri unavyoshinda na ukabeba ujumbe wa Kristo, ndipo unaweza kushinda na kuwa nabii mkubwa. Ndio maana Yesu mwenyewe Bwana akasema kwamba kati ya watu waliozaliwa na mwanamke hakuna aliye nabii mkubwa kama Yohana. Lakini Yohana tunaona hakutenda miujiza. Tunaona Yohana yeye hakuwa maarufu sana. Lakini cha ajabu nini? Kwa nini? Kwa sababu alibeba ujumbe wa Yesu Kristo wa kutubu na kuacha maovu. Kwa sababu kinachomtenga mwanadamu na Mungu ni dhambi. Na ukiangalia manabii wengi wa zamani, Mungu alikuwa anawatumia ili kwa ajili ya kupambana na maasi. Kwa sababu maasi pekee ndio yanamfanya Mungu afiche sura yake, azuie mvua, alete mabaya. Lakini tunapoacha dhambi tunaweza kuokolewa. Lakini pia tunaona Musa, tunaona Yohana anaweza kumtambua Yesu Kristo. Kwa hiyo hivyo vitu viwili, ujumbe wake na maono yake ya kumtofautisha Yesu Kristo na watu wengine, aliweza kuitwa ni nabii mkubwa Kuliko wote waliozaliwa na mwanamke. Lakini mwisho kabisa, 7, tunaona lazima uwe na hekima na ufahamu na maarifa. Uwe na uwezo wa kupambanua. Tunaona Suleimani alipopewa hekima na maarifa ya kupambanua mema na mabaya, aliweza kuja kutoa suluhu la wanawake wawili waliokuwa wanagombania mtoto. Kwamba unapokuwa unaitwa unaweza kujua hili ni jema, hili ni baya, lakini kuna akili na ufahamu wa kuweza kugundua jambo linapokuwa linaonekana ni zuri au jambo linapokuwa linaonekana baya, lakini kuna kitu ndani yake. Sasa kule kuweza kuchokonoa na kutoa kwenye vitu vinavyofanana, kujua kweli, kutambua kweli, kutambua roho ya kweli, ina maana hapo ndipo tunaweza kumuona ni mtu ambaye ni nabii na ameitwa na Mungu. Kumbuka, kila nabii yeyote lazima awe na maarifa na akili na ufahamu na uelewa wa hali ya juu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu Kristo yeye ni hazina ambapo maarifa yote na hekima yote imestirika. Ndio maana ukisoma Hosea 4:6 maandiko anasema watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa, na kwa sababu umeyakataa maarifa yangu, na mimi nitakukataa usiwe kuhani wangu, usiwe mtumishi wangu. Kwa hiyo haya yazingatie, yaangalie, yafanyie kazi. Kama yanatokea kwenye maisha yako mengine, anza kujua Mungu anakusudi na wewe. Inawezekana hujajua, hujaanza kumkaribia Mungu, au ulikuwa unajiuliza uliza maswali, inakuwaje, mbona iko hivi? Au umeanza kudoubt wito wako, umeanza kukata tamaa. Mimi nakutia moyo na nikwambia Yesu Kristo bado anakupenda. Unachotakiwa kuongeza speed ni kuongeza speed katika kusoma neno, kuomba katika roho kwa kunena kwa lugha na kusimamia neno, kutembea katika utakatifu, lakini pia kuongeza maarifa mengi ya kimungu na kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na hapo ndipo nuru yako itaanza kuangaza na Mungu ataanza kukutengeneza na kukuchonga. Hapo ndipo unaweza kuwa ni chombo takatifu mbele ya madhabahu yake. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.